Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Naam.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Huyo ndio Sheikh Isa John Luvanda, shughuli zake mtaziona hapa. Waislamu.
Inna arsalnaka, hakika tumekutuma wewe shahidan, uwe shahidi, wa mubashiran, na uwabashirie, wa nadhiran, na uonye. Allah anashangaa ndani ya Qur'ani, Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu au ya'ti rabbuka au ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Katika sura nyingine Allah anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush.
Kwa Qur'ani insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Qur'ani itasomwa na Allama Sayyidul Muadham Ustadh Ahmed, japokuwa aya mbili tatu za miftahu insha Allah, alafu tuingie katika masuala yetu ya ratiba zetu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيهم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
نعم، صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين. جزاكم الله خير وسنزيد المحسنين إن شاء الله. Huyu ni Sheikh Ahmed, imamu kutoka Kiambu. Alhamdulillah. Sasa hivi tutafanya introduction Ili muwajue wale ambao wako hapa pamoja na kijana wetu Al-Allama Sayyidul Muazzam Al-Mukarram Al-Sheikh Ramadhan Ibn Mubaraka ambaye yuko katika viwanja hivi inshallah. Wengi naona tumemwona kwenye YouTube, wengi tumewaona kwenye intaneti, lakini leo live yuko hapa kwenu. Kwa hiyo usikae mbali na kusema yuko wapi, anasema nini, anafanya nini. Jambo la kwanza nitamleta kwenu akusalimieni, si mwingine ndugu yetu Al-Allama Sheikh Aqida bin Hussein Ruberwa kutoka jiji la Mwanza nchini Tanzania, ambaye naye ameambatana na ugeni huu. Ningemwomba inshallah Ustadhi Akida aweze kutoa salamu kwa Waislamu inshallah. Twende mbele pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni ndugu yetu Al-Akhi Akida Hussein kutoka jiji la Mwanza kule Tanzania, karibu na ziwa Victoria, Kisumu opposite yake. Na inshallah mtu mwingine naye mleta kwenu akusalimieni, ambaye ni mmoja katika watu ambao wamemfuata shekhe hapa, akimaliza tu muhadhara wake afike huko Nairobi, ni Imamu Ahmad. Inshallah ningemwomba na yeye asimame aweze kuwasalimia Waislamu wa hapa Likoni inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu pia tuna mwenyeji wetu hapa Al-Akhi wa Ismail Washira wa Radio Rahma, nadhani mnamsikia sana katika vipindi vya Radio Rahma, na yeye yuko hapa kuwakilisha ujumbe wake na kazi yake kubwa ambayo anaifanya kupigania dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Allama Sayyid Ismail Washira, na kuomba inshallah ututolee salamu Waislamu wa Likoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Huyu tunamsikia sana katika redio yetu ya Rahma hapa, mashallah, kila nchi ukienda unaikuta redio Rahma. Bila shaka jina hili la Rahma linahitaji huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Mtu mwingine anayemleta kwenu ni mmoja katika mjahidi wakubwa wa kupigania na kupambana kuutangaza Uislamu, si mwingine bali ni ndugu yangu Al-Akhi Ishaq Sasaka, tunamwita Sasa wa kaka. Harakati zake ni kubwa sana ambazo anazifanya katika ardhi hii. Inshallah huyu bwana historia yake zitagongana na za kwangu huko baadaye, lakini kwa wakati huu nimpe heshima na taadhima. Wenyewe wamezoea kumuita Sharifu wa Ukambani, mashallah. Mwenyezi Mungu aweze kumjalia, aweze kumfungulia. Fadhali ya akhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Naam. Wale wasiokuwa Waislamu wakisikia hii sauti lazima wapate homa ya kifadulo. Umeona, na kule kwetu kuna ugonjwa unaitwa homa ya kifadulo. Allahu akbar. Na pia kunaye mwamba ambaye yuko hapa, ndugu yangu Al-Akhi Sayyid Al-Muazzam kutoka pande miegamo ya Lamu pamoja na Mamburui, mwona kwa masharifu huko. Allahu akbar. Huyu huwezi ukaacha kumtaja, maana yuko karibu na masharifu huko, mpambanaji mkubwa sana, naye si mwingine na Al-Akhi Abubakar Kazi ambaye yuko hapa. Ningemwomba wallahi kwa heshima na taadhima, na yeye anamuomba huyu kijana afike Lamu. Jikaeni tu, mtashuhudia tu kwenye mikanda, kwenye video kwamba naelewa alikuwa wapi maskini kwetu, atarudi lini? Huwa harudi huyu kama matangazo ya vifo. Kwa hiyo inshallah, moja kwa moja Sheikh Abubakar pale, tafadhali mashkura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe ananiangalia hapa, anasema nimezoea nikipita uwanja umejaa watu, hapa vipi? Kaambia inshallah watu watakuja, ila wasije wakasema tu utarudi lini, huwa haturudii. Yani ukipita umepita, haturudii, kama matangazo ya vifo. Maana anakutangaza, anakutangaza tena, anakutangaza tena, ndio anataja kwamba utashikwa, utazikwa kwenye shamba la babu yako huko Kericho. Hapa hamna. Ukiona msafara umepita, umepita, ni kusema alhamdulillah, tulikuwa naye siku chache katika majumba yetu. Huyo ndugu yangu Abubakar Kal kutoka Hora, ambapo mnakufahamu, napita Mambrui, unaacha njia panda ile kabla ya njia panda ya kwenda Gariseni pale, inshallah. Mashallah, huyu ni mwanadawa na dai mkubwa. Inshallah, mtu mwingine anayemleta kwenu ni ndugu yangu Muhammad Abu Said. Huyu ni mwenyeji katika jiji hili la Mombasa na pia ana miji miwili Tanzania na huku Mombasa. Kwa hiyo tunasema huyu ndio wale ambao walisana wa shafataini. Umeona? Kwa hiyo inshallah, ningeomba ndugu yangu Abubakar, ndugu yangu Muhammad Abu Saidi, mjomba huyu, inshallah mimi ni mjomba wangu huyu, asimame awasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, mtu mwingine nayemuinua kwenu ni ndugu yetu Al-Akhi Sheikh Mubarak ambaye yuko hapa na sisi. Huyu ni mzaa chema, baba wa mtoto wetu ambaye leo yuko hapa uwanjani. Huyu tunamwita ni mzaa chema, na yeye amemsindikiza mwanaye katika ziara hii ya siku 10 hapa Mombasa, kisha aendelee na safari yake na mwanaye inshallah. Ndugu yangu Sheikh Abubakari, na kuomba usimame uwasalimie Waislamu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ndio mzaa chema inshallah. Allah amjalie, amfungulie na sisi atupe katika mafungo yale, sio na mzaa mtoto namuita kibakuli, mtihani mkubwa kabisa. Yaani majina yote unamuita kibakuli, kwa kweli ni hatari. Sasa kibakuli na mtoto wapi na wapi? Kisha alipozaliwa tu alipiga teke kibakuli, basi bibi yake akampa jina la kibakuli. Umeona mtihani mkubwa. Atujalie tupate watoto wema wenye kuweza kufanya shughuli zetu za dini insha Allah. Lengo kubwa la hadhara yetu ni nasaha, na pia shekhe ataendesha dua maalum katika viwanja hivi kwa watu wenye mambo yao, wenye matatizo yao, wenye shughuli zao. Weka mbali tu, insha Allah zitakufikia hata huko chumbani. Kwa hiyo hadhara yetu hii ni ya nasaha na dua. Shekhe wetu atasimama, atatutolea mawaidha kwa zile kalama alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kijana huyu ana kipaji cha hali ya juu. Baadaye nitasimama kuzungumza kabla hajaingia kwenye mada zake na dua atakazokuwa ametufanyia siku hii ya leo. Kwa hapa tuko ayaman maadudati, masiku maalum. Siku yoyote unaweza ukasikia leo ndio mwisho, shughuli yetu imeishia hapa. Inshallah, wakati naendelea, bado nimeambiwa kuna mtu mmoja sijamtambulisha, ndio namtizama sijamuona. Wameniambia ni mmoja, lakini mimi naona wawili. Haya, inshallah, mwingine anayemleta kwenu akusalimieni si mwingine ni Esther Pastor. Huyu alikuwa mchungaji kule Tanzania wa makanisa 48, lakini baada ya kuiona haki akaamua kuacha kazi zote za makanisa akaingia katika Uislamu, na leo anatangaza shughuli hii ya dini insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ningemuomba ndugu yetu kaka yetu aweze kusimama Na kuweza kuwasalimia Waislamu, naye si mwingine ni Al-Allama Sayyidul Muadham Al-Sheikh Isa Johni Luvanda. Huyu ni mkongwe katika masala ya dawa na ndio waliotuletea mihadhara katika nchi hii ya Kenya kutoka Tanzania. Wazee wale wanakumbuka hapa nyuma kipindi kile cha yule shekhe wetu mdogo yule Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo. Kaka Luvanda yeye ndiye alikuwa kinara na wenzake kuweza kuhakikisha anapitisha hii dawa katika nchi ya Kenya, na masha Allah mihadhara imeendelea Kenya na dawa inafanyika Kenya. Hawa akina Ismaili, akina Abubakari, akina Sasaka, wote hawa wanapita katika silsila walizoleta akina Sheikh Isa John Luvanda. Na yeye kwa heshima na taadhima, ningemwomba inshallah achukue fursa ya kuweza kusimama na kuwasalimia Waislamu inshallah. Sheikh Isa falyatafadhal mashkura inshallah. Waislamu wanataka kukuona bonge la mtu, umeona eh? Lakini mashallah kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah aweze kusimama na kuwasalimia Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Huyo ndio Sheikh Isa John Luvanda, shughuli zake mtaziona hapa. Waislamu, kwa ratiba yetu narudia kwamba hadhara yetu ni ya nasaha na dua. Kijana wetu huyu ndio mara ya kwanza anafanya ziara hapa. Kwa hiyo sisi tukimtia uzito, tumemtia uzito wenyewe, tukimwachia tumemwachia wenyewe, tukimkataa tumemkataa wenyewe. Kwa hiyo wale walioko mbali tunaomba tusogee katika viwanja hivi. Mada yetu ya kwanza italetwa kwenu kwa dakika 12, kwa dakika 12 zitaletwa na Al-Allama mwenyeji wetu Shekhe Ismail Washira. Ningemwomba aweze kuchukua hii nafasi. Huyu mwingine sijamsalimisha, maana yake najua akija kutoa salamu anafanya na majambo adhimu huko. Kwa hiyo tutamuona hapa inshallah. Sheikh Wasira, na kuomba uchukue fursa ya dakika 15 hizi uweze kuongea na Uislamu. Shabaha yetu ni kuhakikisha ujumbe wa Mungu unafika na pia shekhe anawasilisha ujumbe wake inshallah.
Jazakallah khair. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Watukufu wa Islamu, kazi hii mnaiona inafanywa ndiyo sababu leo sisi wengine tulipata fursa ya kuweza kujua Uislamu tukaingia katika Uislamu. Tataja tu kidogo historia yangu fupi kwa wale ambao wamekuwa wakinisikiliza kwenye kipindi cha Radio Rahma ambacho kilikuwa kinakuja kila au kinakuja Jumamosi saa 3:30 mpaka saa 5. Title yake ni Quran and Science ama sayansi na Quran. Lakini baadaye tulitengeneza kipindi kingine kutokamana na wingi wa watu complaints zao kwa sababu ya maradhi mbalimbali, tukatengeneza kipindi kingine ambacho kinakuja mwezi wa Ramadhani kinaitwa Matunda na Maboga. Na tulifanya hivyo kwa sababu swala la afya ni swala la msingi sana katika Uislamu, na kwa sababu ya kuona baadhi ya watu wameingia katika matatizo kwamba viti vimekuwa vingi misikitini, watu wengi wanaswali kwenye viti, na ukiwauliza age zao au miaka yao utakuja kukuta sio wazee wa kulemewa na ibada kama hiyo. Ni jambo la kusikitisha. Tukaja kukuta kumbe matatizo makubwa yanatokea katika namna watu wanavyokula, aina ya vyakula wanavyokula na mifumo ya maisha wanayoichukua ambayo imehalifu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kufikia 1999 Nilikuwa bado ni Mkristo, nilikuwa Catholic mimi. Nililelewa katika familia ya Kikatoliki mpaka kufikia the year 2000 wakati namaliza kozi yangu pale ambayo sasa inaitwa TUM. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Mombasa Polytechnic, zamani wakiita Mion. Pale nilifanya electrical engineering miaka 3. Kipindi cha mwisho mwisho wakati naenda kumaliza, ndio nilikuwa napita pale Uhuru Gardens. Yule Ustadh Muhammad ameondoka hapa. Hao ndiyo sababu ya mimi kuja kuingia katika Uislamu. So nilikuwa nikipita pale kidogo kidogo nikisikiliza, nikawa najiuliza maswali ambayo majawabu yake walikuwa nayo wale wahadhiri. Nikaona kwa sababu mimi napenda sana kusoma, niingie Kenya National Library, iko karibu na bakery ya zamani ilikuwa ikijulikana kama Anglo Swiss. Sasa nikaingia pale, nikawa kazi yangu ni kupekua pekua vitabu. Sijauliza swali kwenye mhadhara. Kwa ujue kwamba faida ya hii mihadhara inayowekwa wasiokuwa Waislamu wakasikiliza, wakati mwingine inamsukuma kwenda kufanya research, akaingia mahali akatafuta vitabu, akajua haki, akasilimu bila ya nyinyi kujua. Mnakuja kugundua baadaye fulani alisilimu na leo anafanya kazi fulani na fulani na fulani kwa ajili ya dini. So niliingia pale nikasoma vitabu si chini ya mwaka mzima, almost one year nilikuwa nang'ang'ana kutaka kujua wanachokizungumza wahadhiri ni kweli au ni propaganda zao. Lakini alhamdulillah nilikutana na kitabu kimoja kimeandikwa na bishop mmoja, hivi sasa ashaondoka duniani, alikuwa anaitwa Pastor Nathaniel Musaza, ni mtu wa kutoka Rwanda. Huyu bishop aliandika kitabu kimeandikwa, title yake ikiwa The Greatest Commandment of God, yani amri kubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu. Ndani yake alikuwa ameorodhesha aya takriban 55 zinazogusia tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Biblia, alafu akilinganisha na aya za Qur'an, na akaeleza historia yake namna alivyofanya utafiti baada ya kuisoma Suratul Maryam, akaafikiwa kujua ukweli kuhusu Nabii Isa na mama yake, akaandika barua kwa management ya kanisa, akasema nimeresign kwa sababu nataka kumtumikia Mungu nikiwa katika haki. Nishamtumikia huko nikiamini kwamba nilikuwa namtumikia Mungu, lakini kumbe nilikuwa nimekosea njia. Nikaona kwamba sasa niwaandikie barua na itabidi mnilipe ridhaa zangu, kwa sababu hiyo ni kazi nilifanya na lazima mnilipe ridhaa zangu. Ikabidi baada ya kuandika barua kama ile ikawasilishwa, wakamlipa, akaondoka akaja zake Kenya. Kutokea mambo mengi, kwa sababu Rwanda ilikuwa na historia kidogo ya fujo fujo, akapata fursa akaingia Kenya, akawa ni mmoja katika watu ambao wanasaidia kufundisha comparative dawa, elimu ya mijadala. Hichi kitabu ni miongoni mwa vitabu vilivyopelekea mimi kujua haki ndani ya kitabu cha Biblia. Nikasoma kitabu kimoja kwa sababu fani yangu ilikuwa mimi ni ya science, kinaitwa The Quran, the Bible and Modern Science. Quran, Biblia na sayansi mambo leo. Kimeandikwa na Mfaransa anaitwa Dr. Maurice Bucaille. Ndani ya kitabu hicho aliorodhesha baadhi ya aya za Quran, akawa anaelezea namna hizi aya zilivyoafikiana na yale walioyagundua wanasayansi katika utafiti wao, wakabainikiwa yeye akiwa mmoja wao na mwingine akiwa ni Profesa Keith Moore ambaye alijua namna mtoto anavyokaa ndani ya tumbo katika elimu yake, lakini akaja kuyapata haya ndani ya kitabu cha Qur'an. Wakati anataka kutoa speech yake azungumze, zilisomwa hizi aya, kisha akapita kijana akafanya translation kwa lugha ya Kiingereza. Yule bwana aliposimama kwenye podium kutaka kuzungumza ni profesa emeritus, yani ni profesa wa maprofesa, ni profesa wa maprofesa. Akasema, "You have finished everything, sina haja ya kuongea, sina cha kuongea, kwa sababu alichokizungumza huyu, is this the Quran?" Anauliza, hii ndiyo Quran? Hayo maneno uliyoyasoma, hii ndiyo Quran? Akaambiwa ndiyo. Akasema kuhusiana na aliyoyazungumza huyu kijana kwamba hii ndiyo translation ya maneno yaliyosomwa kwa lugha ya Kiarabu, anasema namna ilivyoonekana Muhammad was a very ordinary person. Inaonekana alikuwa ni mtu wa kawaida sana, but the profound statements and pronouncements he made give me a clear indication that he used to get divine inspiration. Maneno yaliyozungumzwa kuhusu haya aliyokuja nayo huyu Muhammad, hapo hajamwamini Mtume Muhammad, inaonyesha dalili wazi alikuwa anapata elimu ya kiungu. Haya sio maneno yake. Takbiri. Mshairi mwingine wa Kijerumani alipokuja kusikia Profesa Keith Moore kusikia, anaitwa Goethe, anasema baada ya na yeye kumsikia huyu, na yeye akafuata mkondo. Ile ni barabara watu wanafuata. Kwa hiyo wamefuata kina Isa John Luvanda, wamefuata wengine, na sisi tumekuja kuingia kupitia hii mihadhara. Mimi kwetu ni Murang'a, kwetu ni Murang'a, Central Province, lakini nimepata fursa, watu wangu hawataki kabisa kusikia Uislamu. Mkiwaambia Uislamu mtagombana, lakini alhamdulillah tumekwenda nao polepole mpaka mwisho wamekuwa mashabiki wangu wa Radio Rahma. Takbir. Goethe akasema maneno haya, this book, the Holy Quran, will go on exercising through all ages of the most potent influence. Kitabu hichi cha Quran kitaendelea kuutawala ulimwengu, hata watu wakijifanya wanajua kufumbua, watakuta Qur'ani imekwisha kuwatangulia miaka mingi tu. Wanakuta Qur'ani kumbe ishazungumzia hili jambo. Kwa hiyo hakuna kitu walichokigundua. Ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi ya kuzungumza, singependa nichukue muda wote, lakini wale ambao wamekuwa wakisikiliza pale Radio Rahma, wengine wamekuwa wakisikia baadhi ya vitu ambavyo wameshangaa vimetoka wapi, lakini haya yote ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mkiona hii mihadhara inafanywa au mkiitwa kwenye mikutano kama hii, msikose kuja, ni mikutano ya kheri, wala msipuuze, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo Uislamu unapata nguvu. Na hii ni research nimeiona maeneo yote yanayofanya mihadhara, hata wale watu waliokuwa wanahudhuria pale ambao ni matariku swala hawaswali, ikishaadhiniwa na wao hupata fursa ya kuingia msikitini, wengine wakabakia humu msikitini kwa sababu ya kuona ile isa ya Uislamu, namna hoja zake zilivyokuwa na nguvu na namna vile ambavyo Uislamu unafikisha hoja zake kwa usahihi na namna vile Uislamu ambavyo hauwezi kushindika kwa sababu ni haki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya ninayowaambia, miaka ya nyuma nilikuwa nikisikia watu wanasoma Qur'an na shangaa hii nini? Nikisikia watu wanaadhini najiuliza what is this, hii ni kitu gani? Na labda ungeniuliza maswali ningedharau, ningepuuza, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo lake atalitimiza na hakuna atakayeweza kumshinda biidhnillahi tabaraka wa taala. Fahamu ya kuwa wewe ukiwa ni Muislamu una nafasi kubwa sana ya kutumikia Uislamu katika individual capacity kama wewe mtu binafsi, lakini pia kuchangia Uislamu kwa ujumla katika mambo ya harakati za dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtia kwenye mtihani Nabii Yunus baada ya kuwaacha watu wake kwa namna alivyokuwa wanamdhikisha. Hii ni dawa, akamjalia akamezwa na chewa. Baada ya kumezwa na chewa anakwenda kutemwa. Huyu ni Yunus alayhi salam. Tena Mwenyezi Mungu anasema lao angekuwa sio mwenye kututajataja, mwenye kutukumbuka, basi angekaa ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya ufufuo. Sasa mimi na wewe tunafanya nini cha ziada? Mimi na wewe tunaongeza nini katika Uislamu wetu? Swala zetu ni mtihani. Baadhi yetu mitandao tunaitumia vibaya. Tukiona video ya shekhe au kijana ana kipaji katika dini ya Uislamu, una scroll unapita, unatafuta video ya comedy, unatafuta video ya mtoto wa kike amejiweka wazi, anatafuta followers, anatafuta subscribers. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo follower wa kwanza, na malaika wake wanakuandikia ndiyo subscribers wake. Ya ayuhan nas, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, tumekuumbeni kwa yule mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha.
Allah subhanahu wa ta'ala asema tumekuumbeni kuwa mwanamume mmoja na mke mmoja. Katika aya sura An-Nisa kuna pahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna wattaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu daima anakuchunguzeni, mko kwenye CCTV ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 24 hours 7 days a week 365 days a year, unachunguzwa unabadilika badilika vipi, na chochote utakachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhisabia. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kisimamo, wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama wa in kana mithqala min habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema and the scales of justice will be brought on the day of judgment, mizani za haki zitaletwa siku ya Kiyama. La ikiwa jambo lolote ulilolifanya hata kama ni kiasi ndogo kama vile tembe ya khardal, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ataileta siku ya Kiyama na hapitikiwi na hisabu. Kwa hivyo hilo ni jukumu lako kama Muislamu. Angalia mtoto wako anafanya nini, angalia maisha yako unayatengeneza vipi. Muda wetu ni mfupi sana katika ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jijue kwamba wewe ni Muislamu na unatakiwa utangaze Uislamu hata kwa tabia zako, na vile vile pia tutumie mida yetu vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jazakumullah khaira wa sanazidu almuhsinin. Sasa hivi elimu imetoka kwenye suti iko kwenye kanzu. Maana watu walikuwa wakiona mtu umevaa kanzu wanakuona wewe mwepesi sana, muone wewe kazi yako Fatiha tu basi. Kumbe ile Fatiha ina siri kubwa, ina mambo mazito, imeficha vitu ndani yake. Alhamdulillah, ndugu yangu Washira, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri, ufanye hizi kazi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukaa katika sehemu ambayo tunaweza tukaishi Kiislamu na tukajua namna gani tunaweza kufanikiwa kule tunapokwenda. Hadhihi sabili, hii ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yetu ni kufikisha ujumbe. Narudia tena, shabaha kubwa ni kuja kufikisha ujumbe, na kijana wetu atufikishie ujumbe na kisha atufanyie dua. Kuna siri kubwa sana dua hizi zinazofanywa na watoto chini ya miaka 15, 13, 9, 8 na kushuka chini. Ni siri kubwa iliyoko imefichwa ndani yake, lakini mimi sitaki kusema sana, ni kuandae kwamba uwanja huu utakuwa na shughuli, na hiyo shughuli utakuja kujilaumu, kwa nini sikuwepo siku ya kwanza? Kwa nini sikuwepo siku ya pili? Kwa nini nimekuja mwisho? Na leo ndio wanaondoka. Na ndio desturi ya watu ambao wanahitaji mafanikio huwa hawayafikii mafanikio. Unajiuliza na nini? Nikifanya kazi mambo yangu hayaendi, nikifanya biashara biashara zangu hazisimami, mimi ni fundi mzuri, naweza kufanya chochote, lakini uzito katika mwili. Haya ndio yanayotufanya tukutane katika viwanja hivi kwa ajili ya kumlilia Allah kupitia watoto wetu hawa wadogo. Tumwambie Allah, ya Rabbana, ya Rabbana, waghfir lana dhunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura. Ewe mwenye kuona, sisi hatukuoni, lakini wewe unatuona. Hebu tufanyie wepesi katika haya mazito tuliyokuwa nayo haya. Mna watoto hawasikii, mna mke tunagombana, una mme mnagombana. Ni kuja katika viwanja hivi na kuinua mikono umwambie Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, Mola wetu, hebu tustiri macho yetu, tustiri majumba yetu, tustiri kazi zetu, tustiri biashara zetu. Wewe Mwenyezi Mungu ndio unatuona na sisi hatukuoni, lakini tumekubali katika imani kwamba wewe upo. Lakini ukiona kwenye vikao vya kheri kama hivi unajitia uzito, unajiuliza niende nisiende. Wewe ni mgonjwa mwathirika wa matatizo ya mashetani, ni mwathirika wa matatizo ya maisha.
Ni mwathirika wa biashara zako, na sheitani anataka uharibikiwe na wenzako waweze kupiga hatua mbele. Mungu atujalie na atupe kheri katika kikao chetu hiki, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa moja katika neema tunazozihitaji. Sisi ni wahitaji, tunamuomba Allah. Ndio maana ukuta misikiti ipo, watu wanaenda kusali, watu wanainua mikono, wanambembeleza Allah, lakini shetani pia anaweza akakuchezea ukawa unakwenda safu ya mwisho, au watu wanamaliza na wewe ndio unaingia msikitini unasali, mara mguu mwingine umetawadha, mwingine umeusahau, lakini unajihesabu uko katika ibada ya Mungu, kumbe shaitani anakuchezea. Unaonekana unaenda sana msikitini, lakini anakutoa kwenye fomu. Kila ukifika unatamani uwahi takbira ya kwanza, lakini unamfika sami Allahu liman hamida. Unatamani uwahi safu ya tatu, lakini ukifika assalamu alaikum, unasema pamoja nimechelewa, lakini nimewahi kuswali. As-salatu ala waqtiha. Hayo ndio tiba za swala. Na sisi tunapokuja hapa huwa tunatia nia, tunaenda kusikiliza ujumbe wa Allah, tunaenda kusikiliza maneno ya Allah, pia kuinua mikono kumlilia Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufanyia wepesi na kuwasha nuru katika mioyo yetu, katika miili yetu, katika biashara zetu na katika kazi zetu. Amesema mtaalamu mmoja, kazi ya nyota ni kuwasha mbingu tu. Mlilie Allah awashe nuru katika moyo wako na akupe wepesi wa maisha. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu, mtu ana wake watatu, ana wake wanne, anaenda mjini huko anahangaika, anarudi na 500, anatembea kwa mguu pale, haisi zote anazoona zinaenda nyumbani, lakini anaona nikiingia kwa wataniambia 50, wataniambia 30, na ikipungua hii 30, huku hawa hawaendi shule, huku hawaendi kula. Hiyo tabu ni nini? Ni sisi wenyewe tumetoka kwenye mfumo wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tumeingia kwenye mifumo ya kijanja kijanja. Kila mtu anajua nini, kila mtu anajua swala, kila mtu anajua dua, kila mtu anajua hivi. Matokeo yake tunagongana tu kama masanamu namna hii. Ndio sisi ibada zetu sasa hivi tunapofanya. Huwezi ukamkuta mtu anamuuliza mwenzake, biashara zako zinaendaje, kazi zako zinaendaje? Ukimuuliza tu hivyo mtu utasikia ehe, huyu ndio mwanga mwenyewe anayeniharibia biashara zangu. Wallahi kaniuliza leo, ana roho ngumu huyu, huyu ndio anayeharibu mambo yangu. Kumbe ndio silsila ya Mtume, watu walikuwa wakikaa wanabadilishana mawazo namna ya kupeleka biashara, kazi kuboresha, ili tufike mbali. Mashetani wanatuchezea na sisi hatuna namna zaidi ya kumlilia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuletea watoto wadogo kama hawa. Usimdharau ukasema ni mdogo. Wenye fikra. Jana mimi nilipofika Shibu ndio nilijua kwa nini Mwenyezi Mungu huwa anawateua watoto wadogo kama hawa. Wallahi kazi wanazozifanya ni kubwa. Shekhe mmoja akazungumza akasema kweli, maana sisi wenyewe mashehe tumesambaratika. Sasa acha Mungu awape hawa watoto, wanazungumza maneno ambayo hata sisi wenyewe kuyasema kwa watu tunaona aibu. Sasa watu kama hawa wakiinua, wakiomba dua, Mungu anakubalia dua zao. Kuna mdudu mmoja anaitwa mbu, umeelewana vizuri? Kazi yake mnaijua, anasababisha malaria, anasababisha maradhi, lakini Mungu kwa heshima ya Mungu amemtaja ndani ya Qur'an. Mungu amemtaja ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Allah anasema katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqun. Huyo ndio Mungu, kamtaja Mungu. Haoni tabu Allah subhanahu wa ta'ala kutupigia mfano mdogo kama wa mbu, Leo angalia, mtu unasoma Ulaya, unamaliza Nairobi University, unamaliza vyuo vikuu, umerudi nyumbani, wewe ni ofisa, una cheo, una mshahara mdogo. Mungu tu anakutembelea pale nyumbani kwako ulipokaa, unapata upepo, anakuja yule mbu zee. Kama ulikuwa unasoma kitabu unaacha, namna unavyomheshimu, unamwangalia anakwenda kutua wapi, umenielewa sijui? Zee, alafu anapotea na wewe unatulia na akili yako. Hata kama ulikuwa unatuma hela kwenye message, wallahi unaacha, unamkagua yule kadudu ambako hata ukikaacha katika mwili wako kanyonye damu, hakawezi kunenepa kama wewe, lakini unajua shida yake na tatizo lake. Na wale Mungu angekuwa anasema hebu nipe hapa 2,000 ya Kenya, ungeambia chukua, nenda, usirudi tena hapa. Umeelewa? Lakini hahitaji pesa, anataka ule utamu wako uliokuwa nao. Unatizama alafu unamkuta amekwenda unamuona amefua juu ya jicho hapa, unamchukulia timing, unamwandalia bonge la kofi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unamwandalia bonge la kofi. Na wataalamu wa madaktari wanakuambia mbu ana macho 100, ana uwezo wa kuona usiku mita 100, goli hadi goli usiku. Yaani mbu akipita hapa anaangalia kwenye lile goli la pili, anajua kuna Abdalla pale kalala. Na huo hali mizoga. Akikukuta umelala usiku anakupigia kelele kwanza, kushitua huyu mtu yuko hai au kafa, nisije nikapata maradhi juu ya damu yake. Akikuchokora mpaka kwenye macho, anajua huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anakuacha. Lakini akiona umeinua mkono anasema hey, riziki iko hapa, fa inna rizqan maqsumun wa su'i dhannu la yanfau, riziki iko hapa. Anakutaini kidogo, anakutafuta sehemu, anavuta litai zake anazozitaka, alafu anaondoka sehemu, anakaa mpaka asubuhi kunakucha. Wallahi unamwandalia kofi namna hii, ukipeleka tu pa, ukiangalia hakuna na umejipiga kwa hasira, unaenda kuchukua kanga ya mkeo, watamaliza visigino kwa safari za umbea, unamtafuta aliposimama kwenye ukuta ni wapi mpaka umuue, ndio unasema sasa ametulia, ndio unashika kijuzu chako hata ya bila wa tata. Nani alikuwa mbia uache kusoma Qur'ani? Ni ule mbu aliyomtaja Allah. Kuna maofisa wa serikali leo wanatembelea magari ya milioni 4, milioni 1 ya Kenya, milioni 5, milioni 200. Ukimuuliza kazi yake anakwambia mimi ni mkurugenzi wa kupambana na malaria ndani ya Mombasa. Mombasa bila malaria inawezekana. Maanake huyu bosi wake ni nani? Ni Mungu. Unafikiri Mungu akifa utaendesha tena hiyo gari? Serikali atakwambia paki pale, katafute kibarua kingine. Wale tuliokuwa tunawatafuta hawa. Ndio ujue heshima ya Mungu kuleta watoto wadogo kama hawa, watuinulie mikono sisi, watuombee dua kwa Allah, Mungu afungue milango yetu, afungue maisha yetu, kwa sababu sisi wenyewe tushakuwa kongodi kwa madhambi. Wallahi, mtu toka na swali anafikiria mchepuko wake nje mpaka namaliza. Haya, akikuombea dua itafika hata kwenye bati haifiki. Watu wamekazana tu amin amin, sijui kule mchepuko wangu sijui yupo au kishaondoka, naye anatembea yule, bora ni muoe, lakini ndio tuko wengi pale, wacha ni mpaka unamaliza swala. Allah anatuletea hawa watoto wadogo, iwe ni ishara kwetu tuweze kujua kuna mambo makubwa yatafanyika hapa uwanjani biidhnillah, na kijana wetu huyu kwa ajili ya kutoa nasaha na dua. Leo athari ya mvua imetupa mtihani, lakini utakapotoka njoo na familia yako hapa uwanjani, humlilie Mungu akunjue. Sasa hivi hakuna maisha kama huna pesa mfukoni, hayaendi. Ukiona huna pesa, wewe unangoja huruma tu. Mpaka nimetembea siku moja, nimemkuta mtoto mmoja mzuri wa kike ananiambia, Sheikh, sijala mimi toka asubuhi. Ah, hebu niambie, huyo ukimwambia twende sasa, kwambia mpaka asubuhi 500 na wako hao mtume waona huko kiama huko hawali aliwakuta wanawake wanajikata nyama za mapaja zao wanakula. Jibril anamuuliza Mtume, Hawa ni watu gani hawa? Jibril anaambia hawa ni mabaiyatul furuji. Mabaiyatul furuji ni wale watu ambao walikuwa wanaishi duniani hawali mpaka wauze miili yao, waelewane, wapatane na watu. Eh bwana, mimi mpaka asubuhi nitakupa bungu, nyingi mno bwana, 500, mimi na 300 tu bwana, na hiyo 300 kuna mdhulumu, alafu nampa 200 tu akanywe chai, ajifanye naye ameamka asubuhi. Hawa ni watu wa hatari. Mungu anatuletea hawa watoto kwa maana ili sisi tupate akili, lakini wako watu wenye kuambiwa maneno haya. Ndio maana nikasema inshallah leo ni siku yetu ya mwanzo, shekhe atazungumza na sisi kwa kadiri atakapoweza, alafu kisha tutaingia kwenye dua. Wale walioko mbali tusogee katikati ya uwanja. Ukiona haya hayakufai, wewe ni mtaalamu wa pepo, ni mtaalamu wa kukimbia moto, ni mtaalamu wa kupiga chenga moto, ukafufuliwa ukaingia peponi, baki utakakobaki. Lakini wale ambao fa iza azamtu fatawakkala ala Allah, wakamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja katika uwanja huu. Mtuwie radhi, tunazungumza kwa uchungu, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu Washira hapa, sisi wengine tumetoka makanisani. Mimi nimeongoza makanisa 48 kila Jumapili, maofisa wa serikali, mawaziri, nimeshika sana vichwa vyao, wanapiga magoti hapa, wanataja madhambi yao niliyokuwa waliokuwa wameyafanya. Mimi nawakamata kichwa tu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin, ana dhambi. Siku nilipoona za kwangu nitazipeleka wapi? Nikampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasahibaka fala ansahum abadan min salami alayhi ma jaala wal qalam. Nikampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimepumzika, nilikuwa nasamehe watu madhambi yao, nafuta madhambi yao, na sikuwa na njaa, nikiwaambia tu toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Hakuna kafiri anayerudi na hela nyumbani, hata huyu, zote wananiachia mchungaji. Hizo hazina kamati wala mjumbe wala nani, natia zote mfukoni, naenda kutwanga huko, zikimalizika Jumapili wananipa zingine. Lakini si dini. Mungu ametupa Uislamu, inna dina inda Allahi alislamu. Mko wapi Waislamu wa Likoni? Mko wapi Waislamu? Dawa inafanywa, mmelala majumbani mwenu, alafu mnataka mpate rehema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia yake, Mwenyezi Mungu atutie nuru katika Uislamu wetu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa muda huu niliokuwa nao, inshallah, kwa heshima na taadhima, nitamkaribisha kijana wetu akusalimieni, azungumze machache, lakini kesho hapa pana shughuli nzito. Tumuombe Mwenyezi Mungu atutengenezee hali ya hewa iwe nzuri, tuweze kufika mahala ambapo tunaweza tukafanya jambo la kufanya inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana ambaye huyu anaongea na kina Sudais, wale waliona klipu zake kwenye matv, kwenye mitandao, yuko na mashehe wakubwa wa Saudia, umenena hivyo, anamfanyia mambo mazito ili aweze kusimama asaidie umma. Ukienda kwenye klipu zake kwenye YouTube yake kuandika Sheikh Ramadhani, utakuta kina Sudais, maimamu wakubwa wa Saudia wanaongea naye live, wanamuuliza maswali na anajibu. Leo umepata fursa hapa, ndio maana wazee wa Shibu wakasema fanyeni huku kwanza, tumesikia wazee, tunataka na familia zetu zisikilize haya maneno ya huyu kijana. Tukaambia tushatangaza ng'ambo, na inshallah tukitoka huko ng'ambo tutakuja hapa kabla hajaelekea sehemu nyingine. Inshallah atawasalimia na atawasilisha mada kwa siku hii ya leo inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha
Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Watoto wadogo msikae kwenye viti, wapisheni kina mama wakae kwenye viti. Watoto tokeni kwenye viti, dada zetu wakubwa wakae kwenye viti, na kina baba pia huku, kama kuna mtoto kakaa kwenye kiti atoke ampishe mzee ama baba akae kwenye kiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bado sijasikia sauti ya Waislamu, nasikia sauti ndogo sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, wa amma ba'd wa amma qablu, falillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Min aina abda? Kayfa abda? Min aina abda huwa al-muhaimin kulluha laka ya muhaimin. Ya muhaimin, ya musawwir, ya samad, ya azim al-fadl, ya ni'm as-sanad. Min aina abda huwa alladhi ma da'a nafsahu qabla an yad'ahu al-madihun wa wasafa nafsahu qabla an yasifahu al-wasifun wa athna ala nafsihi qabla an yuthni alayhi al-mathnun. Kayfa abda? Alhamdulillah, alhamdulillah ala tamam al-minna, alhamdulillah bil kitabi was-sunnah, alhamdulillah ala ni'mat al-islam wa ta'athur al-in'am. Kalat al-madahilu amma nawalu hasanat af'alu tammat aqwalu. Ya ghafilan an ilahi al-kawn ya lahi, ya ghafilan an ilahi al-kawn ya lahi, taishu bibarakati الحيوان كالساقي. عد إلى الله، عد إلى الله واقصد بابه القبول. والله والله لا تلقى سوى Allah، والله والله لا تلقى سوى Allah. من قبله فهو المقبول، من حاربه فهو المخذول. والله والله لشدنا من الدم قصته وصار كتاب العبد بالدم يكتب، وسرنا على الأجفان نمشي محبة على النار نشوى أو على الجمر نصحب، لما بلغت ما تستحق جهودنا، وكل لولا المشقة المذنبة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السابع الذنوب تشير إلى الخفاء، ألسنة الفقر تدعو الغني، أكف الضعف ترفع للقوي. إن قد لست أنا صبحت أو مجدت فهو الذي على صغر سني أنفقني وعلمني. اللهم إنا أعظم الإنسان وعمله على صدري وابعد بعدي عن الأرض لعبوديتك. يا الله سجد وجهي لك، يا الله خشي السمع وبصري لك، يا الله ذل ركبتي لك، يا الله اتجه النفس إليك، يا الله كمل توكلي إليك. إلا لا تفكر الرقائب ومك إلا فالمؤمن خائب، وفيك إلا فالحرام مضيع، وعنك إلا فالمحدث كاذب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الخاتم والإمام البوادي زينة النوادي أبو عادي وهفض الهادي. يا قريبا يا قريبا ملأ الدنيا اسمه وخضر كل الشفاء وخض شعرته أسطورة يترقاها عروات عنه. أما بعد، إخوة الإسلام عباد Allah، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume ambaye fala ya'rifu qadra an-nabiy illa rabbul alamin, hakuna anayekijua cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Allah, Mola Rabbul Alim, Mola mjuzi. Hakuna anayekijua cheo cha Bwana Mtume Muhammad illa Rabbul Alim, illa Mola mjuzi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama Allah, hakunani Allah subhanahu wa ta'ala, hakumtaja Allah tabaraka wa ta'ala ahli nabii, nabii wake fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, biismihi, kwa jina lake, mujarrad illa kwa cheo chake. Ila manabii wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa majina yao ya kawaida, kama qala ya Adam, Allah anasema ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja Nabii Adam kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii. Akaambiwa ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Nabii Adam alayhi salatu wassalam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akae yeye na mke wake ambaye ni Mama Hawa. Na kuna baadhi ya watu wanajua ya kwamba eti Nabii Adam alizidi. La, Nabii Adam alayhi salatu wassalam hakuzidi, bali alimuoa Mama Hawa na ndoa hiyo alifungisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo yao. Allah alimwambia kaa wewe na mkeo peponi. Ina maana Nabii Adam alayhi salatu wassalam, Mama Hawa ni mke wake wa halali. Ila tuje katika pointi, Nabii Adam alayhi salatu wassalam ametajwa na Allah tabaraka wa taala kwa jina lake la kawaida, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani hakuwahi kutajwa kwa jina lake la kawaida. Allah tabaraka wa taala akasema, Nuh, ihbit salam minna, ya Nuh, ewe Nuh, kuwa na amani. Nabii Nuh akatajwa na Allah kwa jina lake la kawaida, hakutajwa kwa jina la cheo cha unabii. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutajwa ndani ya Qur'ani na Allah tabaraka wa taala kwa jina lake la kawaida, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa na Allah kwa jina la cheo cha unabii. Zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, kuwa na amani. Akamwambia qad saddaqta ruya, ndoto yako ni ya kweli ewe Ibrahim. Nabii Ibrahim ambaye ni baba yetu wa imani, yeye Nabii Ibrahim ametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake la kawaida, Hakutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina la cheo cha unabii. Nabii Ibrahim aliambiwa, "Ee Ibrahim, hakika ndoto yako ni ya kweli." Pindi Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe. Nisiende huko, twende katika pointi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila manabii wengine ndio wametajwa na Allah kwa majina yao ya kuzaliwa nayo. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema, ya Musa, e Musa, inni ana Allah, hakika mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, ewe Musa, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii, ila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hakuwahi kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila Allah amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la cheo cha unabii. Nasema katika imani, Allah akasema, ewe Zakaria, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam, ewe Zakaria, hakika ninakubashiria utapata mtoto. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii, akamtaja kwa jina lake la kawaida. Ndugu zangu katika imani, ila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala hakuwahi kumtaja kwa jina lake la kawaida ndani ya Qur'ani, ila kwa cheo chake Allah alimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa cheo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Daud, akamtaja kwa jina lake la kawaida, ewe Daud, inna aljannaka khalifatan fil ard, hakika tumekujalia wewe kuwa khalifa, kuwa kiongozi katika ardhi. Fahkum baina nnas bil haqq, na uhukumu baina ya watu kwa haki, wala tattabi lil hawa, na wala usifuate matamanio yako. Akamtaja kwa jina la cheo, akamtaja kwa jina lake la kawaida Daud, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutajwa na Allah ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila Allah amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa jina la cheo cha unabii. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akamtaja Nabii Isa. Allah akasema, ya Isa inna mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Isa, hakika nitakufisha na nitakuleta kwako. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii. Isa ni jina lake la kawaida la kuzaliwa nalo, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia, sikiliza Allah tabaraka wa taala alivyomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Allah akasema, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatajwa kwa jina la cheo cha unabii. Ya ayuha nabiyu, ya nabii, inna arsalnaka, hakika tumekutuma wewe, Na uwabashirie, wa nadhiran, na uwaonye. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah tabaraka wa taala, wadaiyan ila Allah, na uwalinganie kwa Allah tabaraka wa taala biidhnihi, kwa idhni yake, wa sirajan munira, na kwa anga wenye kutoa nuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa kwa jina la cheo cha unabii. Ee nabii, hakika tumekutuma wewe uwe shahidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah awe shahidi na atubashirie, atuonye. Mtume ametumwa na Allah awe shahidi kwetu sisi, atubashirie na atuonye. Ni nini maana ya bashiran? Bashiran maana yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala ili atubashirie mambo ya janna, kwamba tukitenda matendo mema tutaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa taala. Hii ndiyo maana ya bashiran. Bashiran. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atubashirie mambo mema. Mambo mema kama yapi? Kusimamisha swala, kutoa zaka, kutoa sadaka, kuhurumiana, kusaidia mayatima, kusaidia maskini, kupendana. Hayo yote ni matendo mema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala ili atubashirie kwamba tukitenda matendo mema tutaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nadhira, ni mwonyaji. Ametumwa na Allah ili atuonye kwamba tukitenda matendo maovu tutaingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo maovu ni kama yapi? Matendo maovu ni kama ulevi, kamari, shirki, kumshirikisha Allah, kupiga ramli, riba, zina, dhulma, kuuana. Yote haya ni mambo ya maasi. Yote haya ni mambo ya maasi ambayo, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atuonye kwamba tukitenda haya matendo ya matendo maovu, matendo ya maasi ya kumaasi Allah, tutaingia ndani ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atulinganie kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, atulinganie kwa idhni ya Allah, atufikishie da'wa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufikishie da'wa. Ndugu zangu katika imani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena atufikishie da'wa kwa mwanga wenye kutoa nuru, atufikishie da'wa kwa mwanga wenye kutoa nuru. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni nuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah atufikishie nuru, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru, tena ni nuru huda, ni nuru ya uongofu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anasema, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara an-nasa la ya'lamun. Wanasema wama arsalnaka, hatukukutuma wewe Muhammad Rasulullah, illa kafatan linnas, illa kwa watu wote, Bashiran wa nadhira, uwabashirie na uwaonye. Walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah kwa watu wote, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili atubashirie na atuonye. Ndugu zangu katika imani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonya sisi kupitia Qur'ani, Qur'ani ambayo litundhira qauman ma undhira abauhum wa hum ghafilun. Allah tabaraka wa taala anasema imeteremshwa ya Qur'ani, imeteremshwa kwa kaumu, kwa watu ambao hawajawahi kuonywa na baba zao na wazee wao, kwa hivyo wamekuwa ni wenye kughafilika. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao. Basi Qur'ani imekuja kuwaonya kwamba usifanye maasi, watende matendo mema. Matendo mema ni kadha, matendo ya maovu ni kadha, ambayo hawatakiwi kuyafanya ni kadha, ambayo wanatakiwa kuyafanya ni kadha. Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao, kwa hivyo wamekuwa ni wenye kughafilika. Allah anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kauli ya haki imeshawafikia, lakini wao si wenye kuamini. Kauli ya haki imeshawafikia, lakini wao si wenye kuamini. Sasa hao ambao kauli ya haki imeshawafikia, lakini wao si wenye kuamini, Allah tabaraka wa taala anawashangaa. Allah anawashangaa ndani ya Qur'ani. Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'ti rabbuka au ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Allah tabaraka wa taala anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu, hawa watu wanangoja nini? Wanangoja jambo lingine mpaka afikiwe na malaika, au yati rabbuka, au afikiwe na mola wako, au yati ba'dhu ayati rabbika, au mpaka ziwafikie baadhi ya aya za mola wako. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika, na pindi zitakapofika baadhi ya aya za mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitomfaa mtu imani ya nafsi yake. Lam takun amanat min qablu au kasabat, ambaye hakuwa mwenye kuamini kabla ya hapo. Fi imaniha khaira, hata kama atapenda, hata kama ataamini na kutenda khairi. Allah anasema qul intadhiru, sema ngojeni, inna muntadhiruna, nasi tunangoja. Allah tabaraka wa taala anawashangaa watu hawa ambao hawaamini, kauli ya haki imeshawafikia, lakini wao hawaamini. Allah anashangaa hawa watu wanangoja nini mpaka wafikiwe na malaika wa mauti ndio wataamini. Na malaika wa mauti kufikia anamswalia Mtume, akikufikia yeye anachukua roho kisha anaondoka nayo, ndo basi. Ndugu zangu katika imani, nikupeni kisa. Siku moja Mama Maryam alikuwa katika mlima, alikuwa na mwanaye wakitafuta matunda. Nabii Isa akamwambia mamake, ewe mamangu, kaa hapa, mimi naenda kutafuta matunda, kisha nitarudi. Mamake akakaa akamsubiri mwanawe. Nabii Isa wakati anatafuta yale matunda, akateremka malaika al-mauti. Malaika al-mauti akamwambia Mama Maryam, Mama Maryam, Muda wako wa kuondolewa duniani umefika. Mama Maryam akamwambia yule malakul mauti, subiri kwanza, mwanangu aje ndio utanitoa roho. Niagane na mwanangu, ataka niagane na mwanangu. Malakul mauti akamwambia Mama Maryam, huu muda unakwenda, saa hii ni muda huu wa kukutoa roho mpaka mwanao aje, muda utakuwa umeshakwenda. Saa hii ndio watakiwa utolewe roho. Mama Maryam akatolewa roho, kisha malakul mauti akaondoka. Sasa jifikirie, Mama Maryam mwenyewe alikuwa anataka kupoteza muda kwamba mpaka mwanawe afike ndo atolewe roho, lakini akakataliwa. Je, kwa mtu mwovu itakuwaje? Na mtu mwovu akitolewa roho yake, atatolewa roho yake kwa nguvu, atatolewa roho yake kwa nguvu, kwa nguvu sana. Atakuwa anaumia maumivu makali sana mtu mwovu wakati wa kutolewa roho, saa ya kutolewa roho. Ila kwa mtu mwema atakuwa roho yake na anatolewa kwa upole sana. Jambo katika imani, Allah anashangaa, anasema hawa watu wanangoja lingine mpaka wafikiwe na Mola wako, mpaka wafikiwe na Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema hawa watu au wanangojea mpaka wafikiwe na Kiyama. Kiyama, Allah tabaraka wa taala anasema innama tu'aduna lawaqi fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama tu'aduna lawaqi, kwamba ahadi tuliyoahidi tayari imeshakuwa. Fa idha an-nujumu tumisat, ahadi gani? Ahadi ya mbingu kupasuliwa. Wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat. Allah anasema na pindi majabali itakapopeperushwa. Kwa sababu katika imani hiyo ndiyo siku ya Kiyama, mbingu zitapasuliwa pasuliwa kwa ule mtetemeko wa Kiyama, na pindi majabali yatakapopeperushwa, majabali siku hiyo yatapeperushwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine, Allah anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watu watakuwa kama panzi au nzige waliotawanywa tawanywa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na majabali yatakuwa kama pamba au sufi zilizopuruliwa. Majabali siku hiyo ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Allah anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi ya mtu haitomfaa nafsi ya mtu mwenzake, wala yuqbalu minha shafa'a, wala hayatakubaliwa kwake maombezi, wala yu'khadhu minha 'adlu, na wala hakitakubaliwa kwake kikomboleo, wala hum yunsarun, na wala hawatanusuriwa. Nasema katika imani, Allah anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku.
Ambayo nafsi ya mtu haitamfaa nafsi ya mtu mwenzake. Ni siku ya Kiyama. Siku hiyo baba hatamjua mama, wala mama hatamjua baba, kaka hatamjua dada, wala dada hatamjua kaka, mtoto hatamjua baba, wala baba hatamjua mtoto, wala mama hatamjua mtoto, wala mtoto hatamjua mama. Siku nzito, kila mtu atatafuta pahala pa kuiokoa nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, nitaishia hapa kwa kumalizia kwa kusema wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah baada ya hotuba fupi Sheikh, nadhani kila mmoja amepata ujumbe adhimu. Kwa muda huu, muda wa sala umekaribia, tampisha Sheikh atufungie kikao chetu kwa dua, lakini kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na dua kubwa hapa uwanjani inshallah. Kila mmoja akajiandae, na huwa anapenda Sheikh kwamba kesho ukija kwenye dua basi hakikisha unapata chupa yako ya maji ya lita 1.5. Kuna kazi anakuja kuifanyia. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba kila mmoja amtangazie mwenzake kwamba kesho tutakuwa na mawaidha na ujumbe, na pia tutakuwa na dua nzito kesho insha Allah katika viwanja hivi. Leo ni siku yetu hii ya mwanzo, wacha tuweze kufikia hatima hapa, alafu baada ya hapo tujipange inshallah kwa ajili ya kesho. Shekhe, tufanyie dua inshallah, tafadhali. Tufanyie dua, kila mmoja atufanyie dua ya kufunga kikao inshallah, alafu tujipange kwa siku ya kesho.
Ndugu zangu katika imani, inshallah nataka niombe dua, lakini kesho kama alivyosema Sheikh wangu, kila mtu aje na maji, kila mtu aje na chupa ya nini?
Maji.
Chupa ya maji ya lita 1. Tutaomba dua kwenye hiyo chupa ya maji. Sema tena insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وعذاب الدين، وعذاب الدين، وعذاب المرض، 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 وعذاب الفقر، وعذاب الكفر، وعذاب القبر، ومن شر فتنة المسيح الدجال، ومن شر فتنة المسيح الدجال، ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ما فيه، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ما فيه، ولك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد كثيرا كما أنعمت علينا كثيرا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معز، يا فعال لما تريد. أسألك بنور وجهك الذي بالأركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء أنت، التي وسعت كل شيء رحمة، وإن لا إله إلا أنت، يا مخيف أخفيني، يا مخيف أخفيني، يا مخيف أخفيني. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Aya, inshallah kama mlivyotangaziwa, kesho muhadhara unaendelea saa 9 kamili, tunaanza mapema. Maji msikose kuja nayo.